Salamo guys. On January 18th, Winnie Odinga held a rally at the Kamukunji grounds in Kibra. That was barely 4 days after the party leader, the acting party leader of ODM, Oburu Odinga, also held a rally in the same ground. But there was two distinctive difference between the two rallies, the one for Oburu Odinga and the one for Winnie Odinga. For the Winnie Odinga rally, the attendance was massive. The one for Oburu, the attendance was so thin or scarce. The crowd looked like a hired crowd. On the other hand, the Winnie Odinga rally, it was well organized, while the Oburu Odinga's rally, it was totally disorganized. Even there was a time almost everybody wanted to be on the stage, which even people were getting chased away. The stage was not well. It was a very short stage. And also the energy. In the Winnie Odinga's rally, people had energy. But in the Oburu Odinga, people were just bored. And during the rally, Winnie Odinga stated that ODM cannot be led by sellouts and emphasized that the need for new leadership that maintains the party grassroots connection. This was seen like she's out there now challenging the acting party leader, because in politics nothing is given to you, nothing is normally handed to you, because power is not given, power is taken. And this is what Kenya has to say about the rally in Kamukunji held by Winnie Odinga.
Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Hamnitishi, hamnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili, na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa wanaketi mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mwingine pande hii. Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama maabiria kwa nyuma, wamesahau vile tunasema hapa leo. Ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha.
Mimi nataka kusema hivi. Jana tumefurahi sana, tumefurahi sana. Watu wa chungwa wa ODM tumefurahi sana jana. Ile kitu ambayo Winnie Odinga amefanya jana kukuja Kibra, na sisi tulikuwa jana. Winnie Odinga tangu baba Raila Amolo Odinga akufe, Winnie Odinga for the first time amefanya jana tukanusa harufu ya Raila. Jana watu wa Kibra tumesikia harufu ya Raila. Tumesikia harufu ya Raila. Ile ingine ni harufu ya Ruto. Wale wengine wananuka Ruto. Wale wengine walikuja hata tukasikia tu harufu ya Ruto. Lakini harufu ya Raila Winnie ametuletea jana mpaka tukahisi bas, hii ni spirit ya Raila. Hii ndio spirit ya Raila. Na jana vile Winnie alikuja, yani vitu ilifanyika tu vile inafanyikanga ya baba. Hakukuwa na mobilization, hakukuwa na allowance, hakukuwa na branding. Yani alisema tu nitakuwa. Vile baba alikuwa anasemanga, baba ilikuanga tu atangaze tu nitakuja. Baba hakuwa anafanya mobilization, hakuwa anafanya branding, hakuwa anafanya nini. Sasa hiyo ndio spirit ya baba tuliona jana. Winnie alisema tu nitakuja. Hakumobilize mtu, hakutoa pesa, hakukuwa na branding, sijui nini. Na watu wakajitokeza kwa wingi wakajaza. Sasa wale watu walikuwa hapo Kamukunji, wale Winnie alikuwa anaongelesha, hiyo ndio support base ya baba. That is the original, the authentic, the genuine support ya baba. Ile ingine ni artificial, wachana nayo. Hii ingine yenye watu wanazunguka zunguka, wanaenda huko Kakamega, unaona wanabeba watu na maschool bus. Baba hajawahi fanya kitu kama hiyo ya kubeba watu na maschool bus. Baba hajawahi lipa watu allowance ya kuhudhuria mkutano. Baba hajawahi mobilize watu wakuja kwa mkutano yake. Winnie ndiye amefanya ile kitu ambayo tunataka. Na Winnie ushikilia hapo hapo.
Winnie, ushikilie wana hapo hapo, sisi tunakusupport. We totally support you. Mshikane kama vijana wadogo, mshikane. Wewe Winnie Odinga, Edwin Sifuna, Babu Owino, akina Caleb Amisi, akina Godfrey Osotsi, vijana wadogo kwa hii chama ya ODM, msiache chama ya baba ikufe. Msiache watu waue chama ya baba. Msiache watu wa auction chama ya baba. Okoeni chama ya baba. Vijana wadogo ambao mnaendeleza ideology ya baba, muokoe chama ya baba. Na mimi nataka niseme mtoto wa Simba ni Simba. Winnie ndio Raila Amolo Odinga. Mtoto wa Simba ni Simba. Watu wengine wanashangaa ati mbona Winnie amemanage kufanya hivi? Kwa sababu ya spirit ya Raila. Mtoto wa Simba ni Simba. Mtoto wa Simba hawezi kuwa paka. Hakuna siku mtoto wa Simba atakuwa paka. Lazima tu Winnie akuwe Simba kama baba yake. Na mimi nataka kuambia wale watu wanazungusha, wanasumbua mzee Oburu Odinga, wanamzungusha Kakamega, sijui wapi. Kuna kateli fulani tu imeshikilia Oburu Odinga, inamsumbua, inamzungusha. Na Oburu tunamheshimu, we respect that mzee. Tunaheshimu Oburu sana. Na Oburu inafaa ni mzee ambaye inafaa kae apumzike. Lakini iko watu ambao wamemweka pale kama puppet, wanamsumbua, wanamsumbua kumzungusha ili wapate pesa kwa Ruto. Wanatumia huyu mzee vibaya ndio wapate pesa kwa Ruto. Waache huyu mzee apumzike. Wanataka huyu mzee afuate Raila haraka. Wanasumbua Oburu Odinga kwa kutafuta pesa. Wanataka watu wafurahishe Ruto, wanafanya vipindi kuzunguka huko wafurahishe Ruto. Chama ya ODM haitaki vitu kama hizo. Chama ya ODM inataka what we call organic support, sio artificial support. Hao watu akina Junet, akina nani waache kusumbua huyu mzee, waache mzee apumzike. Na hao wazee wenye wako katika chama cha ODM wakubali kwamba lazima kukuwe na kitu inaitwa generation succession. Whether you like it or not, lazima kuwe na generation succession. Lazima vijana waanze kuongoza hii chama. Whether you like it or not, lazima vijana waanze kuongoza hii chama. Na kujaribu kuzuia vijana kuchukua uongozi wa hii chama, kujaribu kuzuia vijana kuchukua uongozi wa hii chama, it is like trying to prevent diarrhea by sealing your ass with a sellotape. Asanteni.
Yeah. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mingi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni, haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama juu we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa ama hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka.
Maandamano ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii protest ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, biashara zimefungwa. So baba akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa na. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata? I understand tumechoka. Tumechoka kuteseka. Matanga kila saa. Nimesikia hamna kazi. Inaweza kuwaje watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki 3 bana? Viongozi wameenda wapi? Wanarandaranda, sawa, waendelee kurandaranda tu, waendelee. Kama kazi imewashinda waendelee, lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa hapa tu na wananchi. Baba was one in a million, hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste baba, huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika, nataka watu wajue baba was one in a million, hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste baba, huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika, nilisema earlier, lazima mkue gangari. Hakikisha kwamba hiyo ID uko nayo, kila document iko sawa sawa. Hakikisha kwamba uko na voters card. Because hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi. Ya pili, tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari wananchi? Asanteni. Asanteni sana. Nimesikia hiyo mambo yote, tutarudi.